Acha kupigana. Acha hizo bana. Acha kupigana nyinyi.
Jamani.
Wacha.
Wacha. Wa. Jamani.
Ndio. Mbona unielezi?
Mbona bro, usipigane tafadhali. Mbona mnapigana bwana?
Nakueleza, nakueleza.
Tafadhali acha hizo bwana. Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street maze. Leo niko kitaa fulani ambapo nimepata washikaji wawili ambao ni wapenzi wanyama wanyamwezi kabisa. Hello, mambo vipi mamilo?
Mambo poa.
Waitwa nani?
Naitwa Sylvia.
Hello bro, vipi?
Poa.
Waitwa nani msee baba?
Junior.
Na tafadhali naomba unipatie nafasi kidogo nikaa hapa katikati tufanye shughuli fulani ambayo tunafanyaga. Na umesema waitwa nani?
Naitwa Sylvia.
Waitwa nani bro?
Junior.
Okay fine. So nyinyi ni wapenzi?
Mm.
Eh?
Mm.
Hivi ni kweli mamilo?
Ndio.
Na mmedate for how long?
Miezi 6 hivi.
Miezi 6. Hivi ni kweli bro ama mpenzi wako anakuwa kama anadanganya hivi unajua?
Kweli.
Bro, mbona unakuwa kama umenuna sana ama umepiwa?
Mm.
Uko fiti?
Niko sawa.
Okay, haina tatizo. So umedate for 6 months maybe, sio? Na huyu mpenzi wako unampenda kiukweli ama unakuwa kama unamcheat hivi mazee?
Nampenda kiukweli.
Kabisa msee baba.
Mm.
Hivi ni kweli anakupenda ama
Ananipenda.
wewe unampenda?
Nampenda zaidi.
Sasa nikuulize kutoka 0 hadi 10 unampatia percent, yani unampatia ngapi hivi? Kutoka 0 hadi 10.
Nampatia 9.
9. Mbona si 10 kabisa kabisa mamilo? Mbona?
Nampatia 9 kwa sababu najua mtu akitoka akienda nje, huyo ni mwingine, na akirudi ndani huyo ni wangu.
So na feel like akienda nje bado anakuwa anacheza kwichi kwichi kule ama unamaanisha nini?
Ananicheza chini ya maji.
Una uhakika kitu ambacho unasema ama nikusema tu yani?
Ndio, nasema ukweli wa mambo.
Okay, ni vizuri mazee. So in short yani umwamini kabisa 100% yani.
Simwamini 100%.
Okay bro, sasa kutoka wewe 0 hadi 10 unampatia ngapi maybe?
Nampatia 10.
Yote kabisa bro, mzee baba. Mbona?
Ndio, juu namwamini.
Oh, lakini mbona amekupatia 9 ama hujafeel, umefeel vibaya kupatia 9 ama una feel like amefanya tu vizuri tu?
Ako tu vizuri. Mm.
Okay, so kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga na nikuulize ni kitu gani ambacho huyu mpenzi wako ashai kukosea uka feel like amefanya kitu kibaya zaidi yani?
Hakuna. Hakuna.
So kila kitu kiko sawa?
Eh. Eh.
Wewe mami leo ni kitu gani ambacho huyu mpenzi wako ashai kufanyia uka feel like leo mpenzi wangu amenikosea sana kikakuuma yani?
Tulikuwa tumeketi, alikuwa anachatisha na demu mwingine, iliniuma ndani ya roho.
Wa ndiye mwingine. So in short kama si mtu ambaye ni mwaminifu 100%.
Ndio maana sikumpatia 100%.
Naelewa, najua sana nishaanza kukuelewa vizuri. So kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga pia. Yaani unajua binadamu yote huwa na makosa pia, kuna kile kitu ambacho ashai kufanyia hadi ukafurahi. Ni kitu gani ambacho ashai kufanyia hadi ukafurahi maybe? Bila nakufinya sema kabisa kabisa, siogope.
Kunipa mate.
Mate. Eh?
Ndio.
Wallahi. Na wewe bro, ni kitu gani ambacho mpenzi wako ashai kufanyia hadi ukafurahi zaidi?
Amenifanyia kama kunifulia manguo hivi, kunipikia.
Ukafeel like una mpenzi fulani mnyamwezi, sio?
Eh.
Kabisa msee baba. So kuna vitu ambavyo na nikuulize, wewe ni mwaminifu bro?
Kweli. Mimi ni
Lakini mbona anakuwa kama ana sita sita anasema wewe si mtu ambaye ni mwaminifu?
labda yeye ananishukushuku sana.
So unajua mtu akikushuku pia inafaa sometimes umprove wrong kuwa wewe ni mtu ambaye ni mwaminifu na vitu ambavyo unafanyaga, vitu ambavyo anasema si kweli. Unalielewa?
Kweli.
Mamilo, wewe ni mwaminifu kwa mpenzi wako?
Mimi ni mwaminifu 100%.
Yaani uko na ujasiri sana ukisema 100%, yani una uoga kabisa.
Mi yangu ni 100%. Nampenda but si nampea 9% juu ya kuniumiza ndani ya roho.
Oh, ulisema kuna wakati fulani ambapo mlikuwa mmeketi hivi alafu akawa kama anachati mpenzi mwingine, mtu mwingine tofauti.
Ndio.
Sasa alipokuwa anachati mtu mwingine tofauti ulifanyaje yani maybe?
Kugombana tu hapo hapo na pale, akataka kunipiga.
Okay, samahani kwa hilo, lakini unajua mimi naamini kabisa kuna mambo mengine unajua yanatendeka kwenye boma pia. Si unajua duniani kuna changamoto zake, lakini pia sasa, lakini nashukuru sana maana unampenda na kuna kitu ambacho huwa tunataka tufanye, lakini pia nawashauri kabisa msije mkapata makosa alafu mkawa kama mmekosana tena, sawa?
Ndio.
Na uko na simu yako hapo?
Nayo.
Okay. So bro, uko na simu yako hapo?
Ndio.
Okay, so kuna kitu ambacho huwa tunafanyaga, huwa tunabadilishana simu alafu tunaangalia kama kuna yule mtu ambaye anakuchati kama mpenzi ambaye si mpenzi wako, unanielewa?
Ndio.
Pia bro, kuna sasa tunaangalia kwenye simu yako pia tuone kama kuna yule mtu ambaye anakuchati kama mpenzi, alafu ambaye si wewe, unanielewa? So what you'll do, nabadilishana simu alafu tufanyie shughuli kama mko ready, tafadhali fanya fast. Okay, sasa tuanzie simu ya nani?
Yangu.
Yako sio? Haina tatizo. Sasa tuanze haraka haraka. Nataka uangalie kila sehemu uone kama huyu mpenzi wako anakuchiti ama ako sawa sawa bro.
Kweli.
Haya, sasa tuanzie kwenye messages. Ah no, tuanzie kwenye WhatsApp. Yaani not even WhatsApp. Turudi nyuma hapo tuanzie kwenye calls, sawa?
Mm.
Pole pole tu usiogope. Pole pole tu. So ulikuwa unajua pattern yake?
Mm.
Okay. Sasa hebu pole pole tu sasa, pole pole kwenye calls. Si ukiona mtu huyu ni nani unamuuliza nani? Johnson, kama huyo Johnson unamuuliza ni nani? Kama unamjua unasema unamjua. So huyo Johnson unamjua?
Kweli namjua.
Ni nani huyo?
Aliniambia ni kazini yake.
Oh, ni cousin yake?
Mm.
Okay, sawa. So hebu tuendelee kwenda chini pole pole tu. Oh, Grace pia ni dem, sasa haina issue kuangalia. Huyo ni dadake sis. Ama siku hizi kuna kusave watu sisi, alafu unapata kama si madada mazee. Ama ni dadako kikweli kabisa.
Ni dadangu kikweli.
Hivi ni kweli bro?
Kweli.
Oh. Sana kama unamwamini sana wewe ndio unakuwa. Haya, pole pole, naona kama ana nini mingi sana, si ndio?
Mm.
Okay, hebu sasa turudi tuende kwenye messages. Rudi nyuma tena. Hebu fungua hizo kwenye messages hapo kwenye inbox Safaricom. Kila mtu siku hizi Safaricom anakuwa juu juu kwa nini bwana? Pole pole tu. Ehe. Huyo ni Anderson, lakini anamuuliza uko wapi? Anderson ni unamjua?
Simjui.
Anderson ni nani bro?
Anderson ni ango yangu.
Ango yako.
Ndio.
Oh, hivyo mjui bro?
Mi simjui.
Hebu mwambie Anderson nani at least tu. Lakini sasa unajua uzuri, the best thing ni ile hawachati vitu vibaya sana, namuuliza mwanangu uko wapi? Na watu siku hizi wanajua Kizungu hadi na Kiswahili hadi mwanangu uko wapi? Anafaa kuite mwanangu ama anafaa kuite ama because wewe ni ango yako ona hivyo ndo nafaa.
Ni ango yangu, hivyo ndio inafaa.
Oh, sasa bro, sasa inafaa ujue watu ambao wa karibu na yeye at least ndo unanielewa bro.
Mm.
Jaribu kujua wale ma relatives, unaelewa? Ama because hujamuoa una feel like haina issue.
Ni iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Mm.
Sawa. Haya, pole pole tu. Sasa hebu sasa tuangalie kwenda chini bana. Pole pole tu, usiogope kuangalia bana. Bro, unajua ukipewa nafasi ya kuangalia simu unafaa uangalie kila sehemu.
Mm. Angalia, angalia.
Wewe ndio unafaa kuangalia, si mimi.
Ndio naona.
Sawa. Sasa pole pole tu unajua. Kama una feel hapo hakuna kitu, si ndio?
Hapa kuna kitu nishaangalia kote.
Okay, sawa. Ni kama huyu mpenzi wako ako ni mtu ambaye si muongo sana, si ndio?
Eh, kweli. Sio muongo kabisa.
Sasa mbona yeye hakuamini bro?
Ndio alinipata na mistake, nilikuwa na msichana mwingine nje.
Wa noma sana. Lakini uliomba msamaha?
Eh, nilimuomba msamaha.
Hivi, Mamilo ulimsamehe?
La hasha.
Mbona hukumsamehe na aliomba msamaha?
Bado bado. Juu hiyo ni madharau makubwa sana kwangu.
Lakini si alikuomba msamaha Mamilo?
Ndio.
Kuanga na moyo wa kusamehe, unajua mtu akiomba msamaha in a good way inafaa umsamehe, sawa?
Ndio.
Haya. Hebu sasa tuendelee kwenda chini. Hebu sasa tuendelee kwenda chini hapo kwenye, hebu rudi nyuma sasa kwenye, hata tuende Facebook kwanza leo. Hebu tuende Facebook. Uko na data kweli Mamilo?
La.
Oh, sasa tutafanyaje kama una data? Hebu fungua hizo data tuone kama anatudanganya kabisa kabisa. Do not have. Ai, ni kama ana data sasa.
Hana data.
Hana data sio?
Mm.
Rudi sasa, acha tu mambo na acha tu kuamini Facebook kuna mambo mengi sio?
Ndio.
Okay, sasa hebu tuende kwenye WhatsApp.
WhatsApp.
Hebu fungua WhatsApp.
WhatsApp fungua.
Haya, sasa nataka uangalie pole pole uone kama kuna mtu anamchati kama mpenzi ama kitu ambacho kiko fishy, umuulizie huyo ni nani, sawa?
Mm.
Ehe, pole pole tu. Pole pole. Mbona una groups mingi hivi ama ni groups?
Hizo ni groups za kuchatisha na watu tu wa WhatsApp tu.
Oh, so haina vitu vibaya.
Ndio.
Lakini uko kwenye group ya porn Mamilo, mbona uko kwenye group ya pornography? Eh?
Hiyo ndio ilinipendeza.
Ama unatafuta experience?
Ndio.
Au mna watch na mpenzi wako? Unajua unanichekesha Mamilo.
La hasha.
Bro, unajua kama kuna group ya pornography hapo ndani ana watch hizo vikwichi kwichi.
Ndio sasa nimeona.
So na vile aje ama ni vizuri a watch ndio apate experience.
Iko tu sawa.
Hmm?
Acha waone.
Hmm?
Acha tu waone.
Sasa hebu tuongee hivi sababu lights ni kidogo na ni mausiku usiku bana, ni noma sana. So una feel like ni vizuri aone apate experience.
Eh.
Hmm?
Mm.
Uogopi kusema apate experience?
Siogopi.
Anyway, ni sawa tu bro. Hata mimi haya sasa hebu tuendelee, rudi chini pole pole.
Nakwambia ukiona kama kuna kitu ambacho ni kiko suspicious unamuuliza huyu ni nani, sawa?
Sawa.
Lakini nafeel pia ana makosa kabisa yani. Au hai. Huyu ni nani ambaye hujamsave na amekutext hujamrespond?
Huyo simjui, ndio maana sikumrespond.
Oh, lakini si ungemrespond muulize ni nani?
Hai. Hapana.
Ama unaga muda kama huo?
Ndio.
Okay. Sasa hebu sasa tuende kwenda chini pole pole tu. Bro, unafeel kuna kitu kweli?
Hakuna kitu. Iko sawa. Kila kitu iko sawa.
Ako sawa. So una feel like ulikuwa unamwamini ndo
Nimemwamini kabisa.
sasa umefanya umemwamini zaidi.
Eh.
So siku zingine ushaimdoubt maybe eti ako na mshikaji mwingine tofauti nje ama?
Hakuna.
So ni yeye peke yake anakuwa kama anakudoubt wewe. Hivi ni kweli bro, mbona unakuwa kama unamfanya hadi anakudoubt bro?
Juu tuseme kama saa zingine akienda mahali ananiambia ametoka, akirudi ameniambia amerudi. Hivyo hivyo tu.
Sawa bro. Sasa what we'll do, sasa itabidi tuangalie simu yako fast fast sababu ya giza, alafu tucheze kaa sisi tuangalie kama kuna vitu ambavyo maybe vile anasema akuamini, tuone kama hivi ni kweli ama ni uongo, sawa? Sasa hebu mami leo sasa fastika. Hebu mbona hii simu sioni kama kuna. Oh, umeweka upside down. Usiogope mami leo. Finya sasa, hebu fungua pole pole. Unajua kumbe unajua wewe pia unajua pattern yake.
Ndio najua.
Lakini mbona basi muamini hadi unajua pattern yake bwana?
Huwa anabadilisha.
Anabadilisha.
Ndio.
So wakati huo hajabadilisha.
Leo hajabadilisha, amesahau.
Anyway. Okay. Amesahau.
Ni vile amesahau.
Okay, sasa nataka tuende kwenye calls faster faster. Nataka ukiona kama kuna mtu ambaye humjui unamuuliza huyu ni nani, unanielewa?
Yes.
Sasa okay, pole pole sasa. Ehe, pole pole tu. Ehe, pole pole. Ukifeel kama kuna mtu ambaye humjui, kama huyo Faith unamuuliza Faith ni nani because ni kwa calls unaona ama unamjua huyo Faith?
Faith simjui. Faith ni nani wewe?
Kazini yangu mwingine.
Mbona hukunieleza?
Sasa sikuwa nataka kueleza juu bado hatukuwa tumepatana vizuri bado.
Hebu tuone amempigia mara ngapi kwa hizo calls. Ngoja pole pole tu. Ehe.
Mara 6.
Mara sita bro. Huyo ni cousin yako?
Kazini yangu.
So huwa mnachat naye WhatsApp ama ni kwenye calls peke yake?
Kwenye calls tu peke yake.
So in short hakuna sehemu ambayo maybe tutaangalia messages tuone kama ni vitu gani ambavyo mnachat naye.
Hakuna. Ni hapo tu kwa calls peke yake.
Lakini mami leo si ujitahidi ujue makazini wake wote bana, angalau ndo wakikwambia kazi usije ukashtuka shtuka.
Ndio, nataka niangalie wote na nieleze wote ni kina nani.
Sawa. So leo umepata nafasi nzuri ya kuangalia, sawa?
Ndio.
Hebu tuende pole pole kwenda chini. Ehe.
Stella ni nani?
Stella ni mkubwa wangu mwenye tunafanya kazi.
Unafanya kazi wapi bro?
Hapa industrial area.
Oh, unafanya industrial area?
Eh.
Sasa huyo Stella ni nani bro? Naona pia naye anakupigia pigia. Umesema ni wa mtu wa kazi?
Eh.
Stella mbona simjui?
Ni ananisimamia huko kwa kazi, ananipatia pesa nikifanya kazi.
Oh, ni poa.
Okay. So hizo pesa wanakuletea ama anakuwa anakula na malaya wake huko nje?
Mbona pesa sizioni? Huwa wapeleka wapi?
Si nakujanga na chakula.
Oh, kama anakuja na chakula basi si mbaya.
Si siku zote ndio huwa anakuja na chakula. Huwa anakuja mara mbili kwa wiki.
Oh.
Yes.
Lakini sio kila kitu wanafanya ni short.
Ndio.
Sawa. Okay, sawa because kama hapo una feel kama kila kitu kiko sawa, hebu tuende kwenye messages. Messages zenyewe si WhatsApp. Hebu tuanzie hapo kwenye messages. Pole pole tu sawa?
Yes.
Haya. Ehe. Pole pole. Airtel Money. Ehe, pole pole. Huyu ni brother yake. Kama si ni brother yake. So amesave bro.
Bradake.
James. Hapa mbona kuna maboy boy wengi sana kuliko hata mbona sijaona hata dem moja.
Au na mabro zake na watambua.
Unawajua?
Ndio.
Ehe, pole pole. Usiogope, una simu. Nena na messages mengi lakini ambazo hazina maana.
Ndio.
Hapo unahisi kuwa kuna kitu kweli?
Ndio.
Okay, wewe chukua muda wako wa kuangalia tu. Unajua nisikwambia hakuna kitu alafu wewe mwenyewe maybe una feel kuna kitu. Sawa?
Ndio. Mbona Stella amekuandikia babe, mbona umeninyamazia?
Si alikuwa ameniuliza kama kazi ni mingi nikamwambia kazi nitakuja.
Lakini mbona nakuita bebu, mbona umenyamazia?
Si labda tulikuwa tumekutana mahali nikamwambia labda nitakuwa girlfriend wake hivi.
Huwa anaandikia wote babe ama ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu.
Mbona nakuita bebu bro na si mpenzi wako?
Tuseme kama labda alikuwa amenitamani sana basi.
So hebu tuone amemwambiaje huyu sababu huyo ndo Stella ndo amemwandikia bebu, mbona umenyamazia?
Babe, mbona umeninyamazia?
Hebu tuangalie message zingine za chini.
Alafu akasema sijakunyamazia, ni shughuli mingi.
Sijakunyamazia kwa ubaya, ni shughuli mingi.
Alafu huyo Stella akamwambiaje?
Darling, nimekumiss sana.
Lakini uzuri naona huyu haja achat vitu vibaya sana, anamwambia sasa unajua uzuri, hebu tuone. Anamuita darling naye pia, lakini hamuiti, si ndio?
Hamuiti.
Lakini naona bro, huyu Stella ni kama anakutaka, sio?
Kweli.
Mbona hujai kuja uambie mpenzi wako kama kuna mshikaji fulani ambaye ni kama ananitaka hivi?
Ningekuja kumwambia angenivuruga kwa nyumba.
Sasa unajua vile anavuruga. Noma sana. Hebu sasa tuende kwenye WhatsApp tuone kama kuna vitu ambavyo maybe. Sasa nataka uangalie pole pole, usiogope kuangalia, sawa?
Ndio.
Aya, sasa hebu tuanze pole pole tu. Na yeye pia na groups mingi, lakini ya uzuri ana za porn kama yeye.
Yes.
Hebu. Pole pole tu. Pole pole tu. Alice, huyo Alice anamwambiaje? Hebu ngoja fungua hiyo Alice. Na yeye bado anamuita babe. Mbona huyu na Alice pia anakuita babe kwa nini bro?
Tunafanya nao kazi wote.
Hadi Alice.
Kwani kila mahali unafanya na hao watu kazi?
Unajua kampuni, watu ni wengi kwa kampuni, lazima muagree nao.
Hebu tuangalie kwenda chini venye wanasema.
Haina shida.
Hebu tuangalie pole pole tu. Lakini sasa yeye mbona pia unamwambia kama pesa nitakutumia? Pesa gani bro?
Aliniitisha pesa nikamwambia nitamtumia.
Pesa gani?
Alikuwa amekwama, alikuwa amelala njaa.
Yeye alale njaa umtumie pesa na mimi nalala njaa unipe pesa, mbona?
Sasa hebu sasa tuangalie hapo, na feel kama anamtumia pesa. Lakini na feel wewe Alice pia si eti ni wanachat vitu bani, pesa tu ulimtumia, si ndio? Lakini tatizo ni pia anakuita babe kwa nini bro?
Tuseme kama alikuwa amenihitaji kabisa basi.
So wewe kila mtu anakuhitaji bro.
Kweli. Eh.
Yaani hii yenu imekuwa ngumu hadi nashindwa nifanyeje sasa. Hebu angalia zingine kwenda chini. Huyu ni nani?
Karen ni nani?
Karen ni kazini yangu.
Karen bro ni nani? Kazini yako pia anakuambia eti I love you na bado anataka kwichi kwichi. Anataka kufinywa pia. So huwa unafinya kazini yako?
Ah ah.
Mbona anakuambia eti nimemiss kufinywa pia?
Si saa zingine anataka kuja kuniona kwa nyumba.
Kukuona kwa nyumba kufinywa. Kama huyo Karen mbona anakuwa kama bro anakuja kila wakati kwa nyumba vile umesema?
Alikuja kutembelea kunijulia hali vile naendelea.
Kama nani? Kama nani eh?
Hey, jamani acha hizo bana.
Kama nani wewe? Unanijua?
Kama nani?
Pole pole, sitarudia, sitarudia.
Wa, utawahi
Sitarudia.
Ai miwani
jaribu tena?
Hapana.
mtafunja bana.
Utajaribu tena?
Hapana.
Eh?
Hapana.
We, unanijua?
Pole pole, sitarudia.
We.
Ah, hebu sasa bro mbona anakuwa kama unamkosea bro?
Alikuwa amekuja kutembea tu kwa nyumba kidogo kunijulia hali.
Sasa mbona unakuwa kama anasema
Eh? Ati nini?
Sitarudia, sitarudia, sitarudia.
Kama hali mimi ndio siwezi? Si ndio?
Sikuwa nimekwambia.
Si ndio?
Sikuwa nimekwambia.
Mbona unielezi?
mbona, hebu mueleze bro, hebu mueleze bana.
Eh? Mbona unielezi?
Ndakueleza.
Nanieleza.
Ndakueleza.
Mbona unanieleza kama mambo yameisha?
Ndakueleza, ndakueleza.
We.
Ndakueleza.
Hebu kidogo, hebu. Bro, usipigane tafadhali.
Eh?
Mbona mnapigana bana?
Ndakueleza, ndakueleza.
Ah, tafadhali acha hizo bana.
Ndakueleza.
Acha hizo bana, acha hizo, acha hizo tafadhali.
We.
Acha kupigana. Acha hizo bana. Acha kupigana nyinyi.
Jamani.
Wacha.
Wacha. Wa. Ah. Jamani. Ah. Sasa unajua mbona Mamilio, mbona uko kama umekasirika sana?
Ndima, mbona unapiga mama?
Mbona kwa kama unampiga Mamilio?
Mbona nieleze?
Si amekuelezea.
Karen ni nani?
Karen nani bro?
Eh.
Sasa mbona unakuwa kama umetaka kumwambia bro?
Ebu, kwani wewe unaishi wapi?
Alikuwa mimi naishi tu hapa Njogoro.
Jogoro na yeye.
Yeah, tunaishi tu pamoja naye.
Na mbona unakaa mdogo mdogo?
Alikuwa amekuja kunitembelea.
Ama ndo amekupiga?
Mamilio mbona hivyo Mamilio?
Eh, ndo amenipiga.
Mbona kwa kama wewe ni mkali sana?
Ah.
Inabidi anieleze, nimueleze, nimjue ni nani.
Mama, kwani imeanzaje?
Yeye huwa ananicheza kwani mi huwa natoka naenda kazi, napata malazi imeharibika.
Mbona hivyo Mamilio?
Namuuliza mbona malazi imeharibika? Ananiambia amelala. Siku moja nikampata kuna mtu hapo hivyo, nikamuuliza ni nani, akaniambia ni kazini yake. But sasa sielewi ni nini.
Wewe bro, songa hivi.
Eh bro, hebu kidogo mazee, hebu songa sana, unajua hii shughuli imekuwa noma sana mpaka nime
Sasa nikuulize hivi, unampenda huyu?
Wah, kama si Johncena mazee.
Unajua sijajua imeanzia wapi. Mimi nimeona vita mpana, nimekuwa huko mbali hivi.
Wah.
Sasa ako na makosa.
Ndio.
So umekaa miaka mingapi?
Tumekaa miezi 6.
6 months bro. So hauko loyal mbaya, hauko mbaya sana.
Kabisa.
Haumpendi. Haumpendi?
Simpendi.
Sasa amekukosea ndio maana umpende ama nini? Mbona bro unakuwa kama sikuelewi?
Amenikosea.
Sababu ya kukushika shika.
Eh.
Unajua ameumwa bro, ndio maana amekushika shika. Hebu Johncena, hebu sema hili jambo.
Mpaka kuna vitu umeangusha hapa.
Ah, nini yangu ilikuwa imeanguka miwani alafu nimeokota.
Hizi hapa.
Vitu gani?
Hizi za mic ziko wapi?
Ah, jamani. Amevunja mic mazee.
Amevunja mic huyo.
Hey. Lakini hii kitu zanunua usijali.
Sawa sawa.
Eh, mazee.
Sasa fanya hivi. 6 months. Unajua sijajua imeanzia wapi. Ningemaliza vizuri.
Ah, okay, huyu alikuwa amekuwa kama anamcheat na Karen, ndio hivyo mazee, mwanamke amekuwa mbogo sana, amemshika shika taka kumuua.
Leta hiyo simu yako. Hiyo simu ulikuwa una chat na nani? Amechat na nani?
Amechat na Karen yake.
Hiyo simu ni ya nani? Yake ama ni yake ndio hii.
Ndio.
Fungua nikwambie. Karen.
Leo mkubwa wangu lazima anisaidie kazi bwana. Hebu ngoja mimi nitulie kabisa.
Fungua Karen, nipe hii mic. Fungua Karen eh. Acha niwaambie mimi, unajua bro, Karen unampenda ama unapenda huyu?
Penda Karen.
Karen sawa. Na unaongea nimekusaidia, unaona ungegongwa mbaya.
So
Kweli.
Fanya hivi. Huyo kwa Karen andika hivi.
lakini tatizo anasema anapenda Karen.
Mimi sitaki upende Karen. Huyu nani amekusaidia sana huyu na huyu na Karen?
Huyu.
Huyu. Sasa nataka kuachana na Karen. Unaweza?
Eh, naweza.
Wewe vipi?
Naweza kumsaidia, naweza kumwachilia.
Fanya hivi. Hii nataka tusi Karen. Tumtusi.
Eh.
Fanya hivi. Karen mwambie stupid. Unaitwa nani?
Junior.
Junior.
Eh.
Ndio maana unaitwa Junior, ndio maana unapigwa. Fungua hapo kwa Karen mwambie aje. Mimi ni Junior.
Ama ngoja hebu niwaandike fast fast tusipoteze muda.
Mimi ni Bewa Junior. Andika.
Mamilo usiongee sana ama utaweza ongea tu.
Andika hivi. Mimi ni Bewa Junior.
Eh?
Unaitwa nani?
Sema tena, sema.
Naitwa Sylvia.
Mimi ni Sylvia Bewa Junior.
Oh, mimi ni Sylvia. Ngoja mimi ni Sylvia, mimi
Bewa Junior.
Bewa Junior. Ngoja kidogo.
Nimepata message kwa
Bro, unajua mimi si computer bwana.
hata ungekuwa ushasema stupid hapo tayari.
Okay.
Sema stupid, stupid.
Stupid.
Alafu mimi ni Bewa Junior stupid, sitaki utext bwanangu mara nyingine.
Stupid. Sitaki
Na mwambie stupid.
utext bwanangu.
Ukiona vimeundwa, ukiona vyaelea jua zimeundwa, sawa?
Ngoja kidogo, mara nyingine. Full stop.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Ukiona vyaelea, hicho Kiswahili chako ni ngumu siku hizi.
Jua vimeundwa.
Ukiona vyaelea jua vime.
Vimeundwa.
Maliza kumpafu, andika kumpafu hapo.
Unaona? Ngoja niweke full stop kwanza.
Kumpafu.
Ngoja niweke full stop kwanza. Kumpafu.
Send. Na delete hapo.
Delete for everyone, si ndio? Kacha kabisa ni delete for everyone.
Bro, sasa mimi tunakuchomea mbaya.
Iko tu sawa.
Iko tu sawa bro, mbona unasema iko tu sawa na bado ulikuwa unanyoosha vibaya? Maze, thanks maze kwa kusaidia maze.
Wewe maze, subscribe to Lamonike channel hapo maze. Tumfikishe 20K subscribers. Unaona tu maze, na mimi kwangu huko msahau kusubscribe to Johncena Silver TV. Sasa tuko 17K subscriber. Ama tunaelekea maze, vita ni mbaya.
Maze mnaelekea 17K. Na lakini by the way unajua tafadhali naomba msamehe sababu unajua
Si mimi nataka niuanganishe. Tuunganishe. Msamee tu.
inafaa sasa msameheane hii shughuli ishe maze. Unajua unaonaje Mamilo?
Bro, siku hizi kupata mwanamke mwaminifu si rahisi.
Naomba tu msamehe. Sawa. Una uhakika umemsamehe?
Nishamsamea juu ni mume wangu. Ndio.
Una uhakika umemsamehe kabisa ama unasema sababu tuko hapa kwenye kamera?
Namsamea juu ni mume wangu, nampenda.
Hivi ni kweli unampenda kabisa kabisa?
Nampenda.
Maliza show.
Maze. Anyway, thanks maze na maze ninashukuru sana Johncena Silver maze. Unajua nimeng'ang'ana lakini huyu jamaa huyu mwanamke kama leo ana nguvu kinyama kabisa. Amemshika kwa kweli. Anyway, maze mimi naomba tena msameheane tafadhali kwa heshima zenyu, sawa?
Ndio.
Bro, cheza kawe kama mtu mwaminifu maze, sawa?
Sawa.
Nashukuru sana maze. Na sasa unajua lazima nifunge hii shughuli kawaida maze. Unajua leo nimekuwa kitaa fulani ambapo ni unyamwezi umefanywa mwingi, unyamwezi, unyama. Mwanamke ana nguvu kama ya simba. Yaani amemkamata kinyamwezi kabisa. Anyway, maze nashukuru sana na please don't forget to subscribe to my YouTube channel na Johncena pia amenisaidia sana maze. Please don't forget to subscribe to his YouTube channel. Na pia kuna Levyne TV. Usikose pia kusubscribe to his YouTube channel. Pia kuna The Thrive na The Trendy pia iko. So make sure umesubscribe kwa hizo nini zote ambazo nimesema maze. Na don't forget nyuma ya kamera mtu mbadi, mtu mnyama kabisa, mtu mbadi, the hired goon, the hired mercenary. Ukizungumzia the hired mercenary unazungumzia mtu ambaye anaitwa Hype. Hype nani msee baba? Sema jina lako. Hype Linko kabisa. Pull up. Pull up.